Na mgogoro huo uliokuwepo. Walipofika katika eneo hilo wakiwa katika harakati hizo za kulihakiki hilo shamba, lilijitokeza kundi la watu wapatao 15 mpaka 20 ambao walijitokeza wakifika eneo hilo, sehemu ambapo walikuwa wameacha gari, wameacha na hizo pikipiki, waliweza kuchoma moto mali hizo. Lakini katika kuchoma moto huko pia waliweza kumshambulia dereva wa gari hilo ambaye alikuwa amebaki pale kulilinda gari hilo aitwaye Damas Sanga. Huyu ana umri wa miaka 51 ambaye alikuwa ni dereva katika hilo gari, na waliweza kumjeruhi sehemu za mikononi, sehemu za miguuni na sehemu za kichwani na kwenda kupata matibabu katika zahanati ya Chita, lakini hali yake inaendelea vizuri na tayari amesharuhusiwa. Sasa kutokana na tukio hili, jeshi la polisi tulijulishwa, na baada ya kujulishwa tulikwenda katika eneo hili na kufanya operation kali ambapo jumla ya watuhumiwa 6 walikamatwa, tayari wako mbaroni na tunaendelea kuwahoji kuhusiana na tukio hili. Lakini vile vile jana tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2021 kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa tulikwenda kwenye eneo la tukio kwenda kuona kilichotokea. Lakini vile vile baadaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa Martin Shigela alipata nafasi ya kuongea na wananchi katika eneo hilo la Melela hali ambao umetokea, ambapo gari DFP namba 9402 Toyota Land Cruiser, hii ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Lakini vile vile pikipiki tatu, ya kwanza ikiwa na namba za usajili MC 287 AXS aina ya Sanriji, na ya pili ikiwa namba MC 396 CUG aina ya Hoju, na ya tatu yenye usajili namba T 327 BFR aina ya T Beta. Lakini vile vile kuna laptop tatu aina ya HP zenye thamani ya shilingi milioni 7,200,000. Lakini vile vile kuna mashine ya kuhakiki mipaka ya shamba, hii inaitwa differential GPS, na mali mbalimbali ambazo zilikuwa ndani ya gari na pikipiki hizo, kwamba mali zote hizi zilichomwa moto na kundi la watu ambao tunaendelea kuwatafuta kuhusika na tukio hilo. Tukio hili limetokea kutokana na mgogoro wa ardhi au mgogoro wa shamba uliokuwepo kati ya mwekezaji katika eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 2000 na mwekezaji huyu anaitwa Daudi Balali. Huyu ni marehemu ambaye alikuwa ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania katika kipindi hicho, kwamba mwekezaji huyu alipewa eneo hili mwaka 2001, alipewa na wanakijiji, lakini kwa makubaliano kwamba awajengee wanakijiji hao zahanati, ajenge shule, atengeneze barabara na vile vile awapelekee huduma ya maji. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho mpaka sasa hivi alikuwa bado hajatekeleza kipindi ambacho ni zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo wananchi wa eneo hilo baada ya kuona kwamba hakuna uendelezaji, kwa hiyo walitaka shamba hilo warudishiwe ili waendelee kulitumia katika shughuli zao za kiuchumi.